PMTV tupo makaburini na mmoja watu ambaye ameweza kufika hapa ni mwigizaji nguli wa vichekesho hapa nyumbani Tanzania, Kingwendu. Kingwendu, heshima yako.
Marhaba mwanangu, habari ya sasa?
Mama, pole na msiba.
Nashukuru sana tumeshapoa.
Napenda nisikie ukaribu wako na marehemu Pembe ulikuwaje, lakini pia taarifa za kifo chake ulizipata wapi?
Ukaribu na mzee Pembe, kwanza kabisa tumefanya kazi kwenye kundi moja, yani kikundi cha Kaole Sanaa Group. Tuko pamoja pale tukiigiza na hali kadhalika tushakutana kutana sana kwenye kazi zetu za mikoani na nje ya nchi. Unaona bwana, lakini rasmi kumjua Pembe wakati wanaingia Kaole, ila Pembe mimi nimeanza kumsikia nikiwa bado yanki, bado kijana. Namsikia Pembe kwenye redio wakiigiza mchezo mmoja, babu na mjukuu wake. Nilicheka sana, nilivunja mbavu sana, na kila siku lazima niweke ile CD niweze kusikiliza. Lakini bahati Mungu amenikamatia nikaja kumuona live wakati amenikuta niko pale Kaole naonekana kwenye TV pia, na alifurahi kuniona live. Unaona bwana, na mimi alivyonitambulisha mimi ndo Pembe, babu na mjukuu wake, nilifurahi sana, sikuamini. Unaona bwana. Kwa hiyo Pembe ni swaiba wangu wa karibu sana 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 sana, tumeshirikiana kwa kila kitu, kwa hali na mali. Bahati nzuri mimi nikiwa na show mbili zimeingiliana, show moja huwa nampa bwana mzee, nenda Mwananyamala, kuna kipaimara pale watakupa 300,000, haina shida. Ananishukuru bwana mdogo wangu, asante, nimeishi na familia yangu nyumbani. Tuko hivyo yani, tunapeana maisha, dili, mawazo nini.
Na taarifa za kifo chake wewe ulizipata wapi?
Taarifa ya kifo kipindi hicho jana nilikuwa niko Gongo la Mboto Mombasa. Nilikwenda kupiga picha za cover kuandaa kwenye series yangu ambaye inaitwa Jirani. Sasa nilikuwa na Bambo. Tukatoka pale Mombasa tukaenda Magereza ndani, kuna studio Magereza ndani kule. Unaona bwana, tukaimba nyimbo mimi na Bambo. Baada ya kuimba nyimbo tumetoka nje, tunajipongeza, tumetulia. Mvuko zinaendelea ndani kama kawaida. Ndo Pembe Senga akanipigia simu. Bwana mdogo vipi? Safi safi. Unaye taarifa? Sina. Bwana mimi niko Temeke hapa, mzee Pembe ametuacha. Niko Temeke na mfiwa niko naye hapa. Ase nilisikitika sana, nikatoa kidogo hata machozi, nililia kwa kweli kwa uchungu, sababu ule mzee kama ndugu yangu. Unaona bwana, haipiti wiki wiki mbili bila kumtembelea nyumbani kwake, haipiti wiki wiki mbili bila kumpigia simu kumjulia hali. Unaona bwana, lakini leo Mwenyezi Mungu amemchukua kiumbe wake, kwa kweli tunasikitika sana. Sawa, kwa sababu Mungu yeye ndio Mungu na Mungu naye ndio muweza na Mungu ndio kila kitu. Akiamua kitu basi ameamua. Hakuna binadamu atakayeishi duniani, kila binadamu lazima afariki dunia. Korani inasema kila nafsi lazima itaonja mauti. Unaona bwana, kwa hiyo mbele yake nyuma yetu.
Kuna mengi sana ameyapitia wakati mko wote na mmefanya kazi wote, lakini pia unasema ulikuwa ukimtazama na mara kwanza ulipokutana naye live ulifurahi pia. Ni kitu gani ambacho Watanzania wengi hawakifahamu kutoka kwa marehemu Pembe, kwa sababu ni mtu wa karibu sana na mmeshare vitu vingi sana?
Kitu ambacho hakifahamu kutoka kwa Pembe, Pembe kwanza ni mtiifu, Pembe ni mpole, Pembe anapenda watu, Pembe anapenda sana washabiki. Pembe sio mtu wa kujificha. Kuna baadhi ya wasanii wengine wanajificha hataki kuonekana, wanavaa makapelo mpaka hivyo wanavaa nani nini sijui zile maxi wasionekane, lakini Pembe alikuwa anajiachia ili kila mshabiki amuone huyu ndio Pembe anaigiza kwenye TV. Sometimes Pembe alidiriki kutembea hata na lungu kama hana kazi. Sometimes alikuwa anatembea na lungu lake na nini. Watu Pembe Pembe kama kitambulisho. Kwa kweli Pembe alikuwa ni mtu mmoja sana mzuri, ni mtu mmoja ambaye hapendi ugomvi ugomvi, kulumbana lumbana na watu wale wasiomjua Pembe. Naona bwana, Pembe alikuwa mtiifu. Pembe ukimuuliza maswali atakujibu vile inavyotakiwa. Pembe ukimuuliza maswali hakujibu kimkato mkato. Pembe alikuwa anapenda sana washabiki zake, anapenda familia yake. Ndivyo hivyo Pembe alivyo.
Wakati tunazungumza na mmoja watu wake wa karibu, mfano kama Mtanga, anakwambia Pembe alikuwa ni mtu mwenye msimamo sana. Hiki kitu kweli
Sana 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 sana. Mkiingia mkataba na Pembe kama ni 800,000 700,000, basi anakuambia nipatie robo tatu ya pesa. Usipompa robo tatu ya pesa au ukienda kinyume cha hapo, basi Pembe huwezi kumuona kwenye tamasha lako. Utakuwa mwenyewe umejivunjia mkataba. Ana msimamo mkubwa sana. Akikwambia mimi gesi silali na kunguni halali kweli. Nitafutie hoteli nzuri, unamtafutia hoteli nzuri.
Sio kama msanii unamnyanyasa na kwenda mikoani, unamlaza kwenye hoteli nani guest za kunguni na nini, naona bwana, ili umpeleke peleke afanye shughuli yako. Pembe alikuwa hataki vitu vya namna hiyo. Hata mimi alikuwa ananisihi, anaambia bwana mdogo, unapochukuliwa na promota ukienda mikoani usikubali kuteswa na kunyanyaswa. Hiyo ni haki yako, ni msanii, umepata shida sana kuhangaika mpaka umepata sanaa, mpaka Mungu amekujalia. Na wale amekuona kwa ajili ya sanaa yako. Bwana, mpaka anakupigia simu na kuja pale. Kwa la msingi kwamba chukua chako mapema. Alikuwa anasema sana Pembe, chukua chako mapema. Matapeli wengi, na ni kweli maisha yanaenda sawa kwa kutumia hekima za Pembe na busara zake.
Moja ya swali ambalo watu wanajiuliza, nani atarithi lile rungu la Pembe?
Kulisi kwa rungu la Pembe labda kwenye familia yake, kwa sababu mara nyingi sana kwenye ukoo inategemea labda mtoto anaweza akalisi rungu la Pembe ama mjukuu. Nikisema hivyo Pembe ni mkubwa sana. Unaona bwana, mimi mwenyewe simpati Pembe. Kanipiga miaka kama 10 na kitu hivi. Unaona bwana, 10 na. Kwa hiyo ulisi upande wa Pembe inategemea upande wa mashabiki, upande wa familia yake. Unaona bwana, kati ya mtoto wake mmoja, kati ya watoto wake mmoja hapo anaweza kawa kama Pembe. Kati ya wajukuu mmoja hapo anaweza kawa kama Pembe babu. Unaona bwana? Kwa hiyo kwenye ulisi huko nadhani tuachie familia. Nani atalisi kati ya mjukuu ama mtoto wake.
Sawa, la kumalizia, naamini kifo huwa tunachukua kama funzo pia kwa sisi ambao tumeachwa duniani. Ni funzo lipi ambalo wewe umelipokea mpaka sasa hivi?
Bwana, funzo kubwa sana. Funzo nimelipokea wakati unapata matatizo kama ya kuumwaumwa maradhi maradhi, basi jaribu kumwona daktari mapema, usio unavumilia tu muda wote basi kwamba mimi naumwa lakini ya kawaida tu, nitameza panado itapona hivi na hivi na nini, lakini kumbe unalimbikiza ule ugonjwa. Unapojisikia hali imezidi kuwa sio nzuri nzuri, basi nenda hospitali kaangalia afya yako, ama kama kuna daktari karibu yako, rafiki yako daktari, muite bwana, njoo bwana, mimi najisikia 1 2 3. Daktari atakupima ama atakupeleka hospitali kazini kwake, atakupima, utaangalia afya yako iko vipi. Lakini si vyema wakati unaumwa lakini unavumilia tu uko nyumbani. Unaona bwana, ile si nzuri. Tumejifunza nyingi sana. Ukiumwa nenda hospitali ndugu yangu, kacheki afya yako. Huenda Mungu akakusaidia ukazaidi kusurvive, ukaendelea kusurvive. Lakini unapofuga ugonjwa sometime, basi umauti lazima utakukuta tu. Haina jinsi.
Asante sana.
Asante pongezi.